Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya sahib alhammi innal hamma munfarij abshir bi khairin fa innal farij Allah. Al-ya'su yaqta'u ahyanan li sahibihi la tayasanna fa inna as-sani Allah. Idha bulita fathik billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Wallah wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika katika majlis haya au majalis haya ya khair. Sababu wewe ukiwa ni mtu wa khairi utakumbukwa katika majalis ya khair. Wa bidhiddiha tatamayazu al-ashya. Leo kama alivyotanguliza ustadhi kutueleza, ulimwengu umejaa balaa na matatizo mengi, na katika balaa zote na matatizo yote ni dhiki. Kila moja washtakia dhiki, kila moja washtakia balaa, kila moja na matatizo. Kwa lugha tunayosema, kila moja ana stress. Lakini Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'ani atuambia, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Msiba wote unaowafika mume ataka wenyewe. Mashakili yote yanayowafika umeyataka mwenyewe. Kisha usingizia kwamba kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana, lakini wewe umefanya ndo Mwenyezi Mungu akakulipa. Kwa nini? Sababu Sayyiduna Muhammad ametufundisha dawa ya stress. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, atakaye kuniswalia mara moja. Wewe ukaketi ukasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallim, mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 10. Wewe umemswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 10. Nafasi ya stress iko wapi wakati ikiwa Mwenyezi Mungu yakuswalia? Stress itabakia vipi wakati Mwenyezi Mungu anakutaja? Haya mashaki ulionayo ya haiwezi kubakia. Ni kama uchukue nguo uziroweke, nguo nyeupe utie jiki ndani yake, ukija we ni kusukasuka na kwenda kuzianika. Ile jiki itaondosha madoadoa yote na ile sabuni uliyoweka itamaliza kila kitu, nguo itarudi nyeupe. Ndio kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na ushahidi wa maneno haya ni hadithi tunayosomewa siku zote ya Ubay ibn Ka'b. Sayyidina Ubay ibn Ka'b alimwambia Mtume, mimi nakuswalia sana, lakini niambie nikuswalie mara ngapi? Inni ukthiru min as-salati alayka fakam aj'alu min salati alayka ya Rasulullah, nikuswalie mara ngapi? Mtume asema upendavyo wewe. Ubay ibn Ka'b akasema robo ya siku yangu, masaa 6, ulimi wangu utakuwa ukisema Allahumma salli ala sayidina Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam, masaa 6. Sisi tumeanza maulidi saa 4 na sasa twakurubia saa 7. Lakini Ubay ibn Ka'b akamwambia Mtume, mimi masaa 6. Mtume asema ni sawa, wa inzita fahuwa khair, lakini ukiongeza ni khair. Akasema nitafanya thuluthain, masaa 16 nitakuwa nikikuswalia. Mtume akamwambia ni khair, wa inzita fahuwa khair, ukizidisha ni khair zaidi. Akamwambia basi muda wangu wote wa masaa 24 kila nikiketi nitakuwa na kuswalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoa certificate akamwambia idhan tukfa hammak wa yughfar dhanbuk, ikiwa kweli muda wako wote utakuwa wewe waniswalia, ukiwa msikitini waniswalia, ukiwa madrasa waniswalia, ukipanda kitandani waniswalia, ikiwa wakati wa kula waniswalia, ikiwa enda kucheza boli waniswalia. Masaa ya kwetu kumswalia Mtume, Mtume asema kwanza utaondolewa dhiki, stress Mwenyezi Mungu ataziondosha. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dumu kumswalia Mtume kwa masaa 24, kisha yale ulionayo ndani ya moyo yaangalia atakuweko. Lazima Mwenyezi Mungu atakufariji kwa barakati salati ala nabii. Na ya pili, wayughfar dhambuk, utasamehewa madhambi yako. Na hakuna mambo yenye kuleta stresi kama madhambi. Hakuna mambo yenye kuleta dhiki kama madhambi. Hakuna mambo yenye kuleta matatizo ndani ya nyumba, nje ya nyumba, katika nchi kama madhambi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Ufasiri, ufisadi umedhihiri barani na baharini, mambo yameharibika. Suluhisho ni lipi? Suluhisho ni sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na kurudi kwa Mwenyezi Mungu tujipambe na alhayau, haya. Lazima tujipambe na haya. Mume ajipambe na haya, mke ajipambe na haya, watoto wajipambe na haya, wazazi wajipambe na haya. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau, haya ni miongoni mwa alama za imani. Alama kwamba una imani ni uwe na haya, na kinyume chake ukikosa haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi na masahaba zake akawaambia, istahyu au ala tastahyu min Allahi haqqal haya, mbona jamanini masahaba zangu hamumuonee Mwenyezi Mungu haya? Hivi nyinyi masahaba zangu hamujipambi na sifa ya haya? Masahaba akamwambia, inna ya Rasulullah la nastahyi min Allahi haqqal haya, wallahi simuonea haya Mwenyezi Mungu. Muonea haya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa dhalik, sikusema tu kwamba sitomuonea haya Mwenyezi Mungu. Man istahya min Allahi haqqal haya an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a wal batna wama hawa wa an tadhkura al-mauta wal bila wa man arada al-akhirah taraka zinata al-hayati dunya. Masahaba walipomwambia Mtume sasa, kweli sisi na sisi tunayo haya? Mtume asema sivyo. Ukitaka kujijua kwamba wewe una haya, Antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, kwanza uhifadhi kichwa chako na viungo ambavyo kwamba vimeizunguka hiyo kichwa. Kichwa chako kuna macho hapo ndani, katika kichwa kuna masikio hapo, katika kichwa kuna ulimi hapo, katika kichwa kuna mdomo. Sasa hivi viungo vyote viwe na haya. Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minina yaghuddu wa yahfadhu. Leo kila unapotembea barabarani unachoangalia kinakupeleka mbali na Mwenyezi Mungu. Umeketi hapa kwenye hadhara ya Mtume, ukifungua simu yako una mambo yanayokuweka mbali na Mtume. Majumba yetu leo, TV tunazoangalia zinatuondoshea haya. Imejasababisha baba hana haya, mama nkosa haya, mtoto hana haya, binti hana haya. Mambo yanayofanyika leo katika mujitamai wetu ni mambo ambayo kwamba hayafai kuzungumzwa. Kwa sababu gani? Sote tumefanana katika mashakili yaliyoko. Ukosefu wa haya, macho, masikio, midomo, yote haya yamekosa haya. Sayyiduna Abubakar alikuwa akiweka jiwe chini ya ulimi wake, akiambiwa kwa nini weka jiwe, asema sitaki kuzungumza neno likawa la muudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabla sijazungumza lazima kwanza nifikirie ni maneno gani nitakayoyazungumza. Kwa hivyo haya ni tabia kubwa leo iliyokosekana katika mujtamai wetu. Jambo la pili, Mtume asema walbatna wama hawa, uhifadhi tumbo lako na viungo vilivyozunguka tumbo lako. Je, tumboni kwako chakula kinachoingia chakula cha aina gani? Cha halali au cha haramu? Ikiwa chakula cha halali, falillahi alhamdu. Ikiwa wewe katika wale ambao kwamba huna mizani, kinachokuja unakula, tutakuwa twaingia mahala pabaya, tutakuwa tujahifadhi tumbo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu lahmin nabata min haramin fannaru alayhi, nyama yote ambayo kwamba itakuwa imelishwa chakula cha haramu, nyama hii ni kwanza itapelekwa motoni. Kwa hivyo hata kula uchague ni chakula gani unachokula. Mbali na hapo ni viungo viwili ambavyo kwamba tupu ya mbele na ya nyuma. Leo kumekuja mambo ya LGBTQ, picha chafu chafu, matendo machafu machafu, kila mahala ukiangalia uchafu umeenea. Chembelecho mwenye kusema waweza kumuona barobaro amenyonga suti safi kabisa na tai yake na suruali iliyopigwa pasi vizuri kabisa, lakini ni mwanamke. Kwa jina ni mwanamume, kwa sura ni mwanamume, lakini kwa matendo yake ni mwanamke. Na wananunuliwa kwa dozen, si katika maskuli, si katika madaris, si katika miji mbalimbali. Haya yamekuwa ndio fashion ambayo kwamba watu wanajifananisha nayo. Walbatna wa ma waa, huhifadhi tumbo na sehemu zokusanya za siri. Juzi tukielezwa leo sifa katika umma wa Kiislamu ni kuketi barazani kujisifu kwamba mimi shazini na fulani, mimi shazini na fulani, mimi shazini. Kwa ni sifa, ni fakhri. Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu zina. Ukiangalia upande wa wanaume vile vile mashakili haya yako. Lau utaelekezwa kidole moja juu zasema leo utamuona binti hataki kuolewa. Akiulizwa kwa nini hutaki kuolewa, sasa mimi mwenyewe na mambo yangu najitosheleza, sina haja ya kuolewa. Na barobaro mbona huoi? Kumbe si barobaro tena, ni jina barobaro na madevu mengi.
Lakini amelemaa huko chini. Hii ndio hali tuliyoko ndani yake. Istahyu minallahi haqqa alhaya. Lazima tuoneane haya, lazima tuambizane, na sisi ambao twahudhuria katika harakati kama hizi, na sisi ambao kwamba twampenda Mtumi, lazima tumpende kwa Mtumi kwa maneno na zitendo. Tumpende Mtumi kwa maneno yetu ya mazuri, na tumpende Mtumi kwa zitendo zetu. Mtumi ni yule aliambiwa ya ayuhal muzammil qumil laila. Mtumi ndio yule aliambiwa minal laili fatahajjad bihi. Je, na sisi tufananisha Mtumi kwa lipi? Kisha Mtumi sallallahu alaihi wasallama akasema miongoni mwa alama za kuwa na haya ni mtu antadhkura almauta walbila, saa zote ukumbuke mauti, kwa sababu wakati wote wewe utaiaga hii ni dunia. Mambo yote ulionayo duniani utayawacha, kila kitu ulichokuwa nacho duniani utawacha, nguvu zote ulizokuwa nazo duniani utaziacha, utarudi kwa Mwenyezi Mungu peke yako. Mwisho wa man arada al-akhira taraka zinata al-hayati dunia, anayetaka akhira hutamuona hana mapambo, hajifakhiri na dunia, hata kama ana utajiri wa aina gani, utajiri wake haumghuri, utajiri wake wampeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake anayesema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Kwa hivyo ayuha alhudur, tunapohudhuria katika makawanda kama haya, ndio mahala pa kupima imani zetu, kwamba mfungo 6 wote nimemsifu Mtumi, na mfungo 7 nimemsifu Mtumi, na leo tuko mfungo 8 tuendelea kumsifu Mtumi. Nimezidisha nini katika imani yangu? Ikiwa katika percentage ya imani hakuna kitu, basi hizi sifa zitakwenda, lakini siku utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza utaulizwa amali zako zilikuwa namna gani, tabia yako ilikuwa namna gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aibarikie hadhara kama hii. Mwenyezi Mungu ambarikie aliotukusanya katika hadhara kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi walioongoza hadhara kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba yastami'una alqaula fayattabi'una ahsanahu. Hapa tarudisha mkabiru swad kwa Ustadh Bakar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Sasa iliyobakia ni dua, na dua ni ya Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, mja ambalo mjua Mwenyezi Mungu kwa hali yake na vitendo vyake na dua yake. Mwenye kukusudia jambo lolote Mwenyezi Mungu atampatia. Tunao wagonjwa wengi, wagonjwa wengi, Mwenyezi Mungu ape afya. Mzee wetu Zaima kutoka kwa matibabu juzi, Mwenyezi Mungu ampe afya. Tuona ishara mzuri, basi endelee kuwa mzuri, kwa sababu yeye mmoja katika muhibbina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile vijana wetu wanaosoma, Mwenyezi Mungu awajalie ilmu. Yule mwenye nia kupata elimu, Mwenyezi Mungu ampatie elimu. Na yule ambaye kwamba nia yake imebadilika, Mwenyezi Mungu ambadilishe. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, abadilishe nia zao apate elimu. Na wale walikuwa na azma ya kutoroka wasitoroke tena. Na wazee tulionao hapa, mwenye mashakili mbalimbali atie nia, Mwenyezi Mungu amtatulie. Wakina mama walioko pale, bila shaka kila mmoja na mashakili yake, basi Mwenyezi Mungu awatatulie mashakili yao.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.